Habari ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu TUCASA KCMC.
Tunapoenda kujifunza neno lake, tufunge macho tupate kuomba. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa upendo wako kwetu. Tunapoenda kulisikiliza na kulisoma somo hili, kwa pamoja nasi, ni katika jina lako Yesu Kristo, amina. Somo la leo lina kichwa kinachosema kila kazi italetwa hukumuni. Fungu linatoka katika Mhubiri 12 mstari wa 14 linasema, Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Katika kesi ya kila mmoja kuna mchakato unaoendelea ambao ni wa ajabu zaidi ya ule unaohamisha maumbo hadi kwenye kibao cha msanii kilichong'arishwa. Sanaa ya mpiga picha inachapa tu mfanano juu ya kibao chenye kuharibika, lakini kwenye kumbukumbu ya maisha tabia imechorwa kwa uaminifu, na kumbukumbu hii, hata kama ni mbaya kiasi gani, haiwezi kufutwa isipokuwa kwa njia ya damu ya kafara ya upatanisho. Malaika wa Mungu anapiga picha ya tabia kwa usahihi kama vile msanii anavyochukua mfanano wa maumbile ya mwanadamu, na ni kwa njia ya hizi kumbukumbu tutahukumiwa. Hukumu itakapofanywa, vitabu vitakapofunguliwa, vitafunuliwa vitu vingi vya kustaajabisha. Wakati huo watu hawataonekana kama wanavyoonekana kwenye macho ya kibinadamu na kwenye hukumu zisizo na mwisho. Wakati huo dhambi za siri zitawekwa wazi ili zionwe na wote. Makusudi na nia zilizokuwa zimefichwa kwenye vyumba vya giza vya moyo yatawekwa wazi. Yote yataonekana kama picha halisi ya maisha. Katika saa ile ya muhimu na ya kutisha, kosa la uaminifu wa mume litakuwa wazi kwa mke, na kosa la uaminifu wa mke kwa mume litakuwa wazi. Wakati huo wazazi kwa mara ya kwanza wataelewa tabia halisi ya watoto wao, na watoto watayaona makosa na kasoro zilizotia doa maisha ya wazazi wao. Mtu aliyemwibia jirani yake kwa kuonyesha mifano mibaya hataweza kukwepa pamoja mapato yake yasiyo halali. Juu ya kila maelezo yasiyo ya haki na kila tendo lisilo sawa, Mungu anayo kumbukumbu sahihi kwenye kitabu chake. Kumbukumbu zitakuwa kweli na wazi katika kumhukumu mwenye hatia, ambaye katika siku ile ataonekana amepungua. Akili itakumbuka mawazo na matendo yote yaliyopita. Maisha yote yatapitiwa upya kama picha katika mandhari yote. Mungu atubariki tunapolitafakari kwa bidii na kwa kina somo hili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata taarifa muhimu wakati tukituma video zetu mpya kila wakati.